Basi kwa mara nyingine tena, mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu ya YouTube, tafadhali usisahau kusubscribe chaneli yetu, bonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe hapo chini kwa ajili ya kupata video zetu ambazo tunaziweka katika chaneli hii mara kwa mara. Asante.
Jina la Yesu ni dawa tumepewa wanadamu. Likitajwa jina hilo, viziwi wanasikia. Likitajwa jina hilo, shetani anasalenda. Likitajwa jina hilo, mapepo yanakimbia. Likitajwa jina hilo, shetani anakimbia Bwana.
Asubuhi ya leo tunataka tutazame jina la Yesu kwa namna ambayo itakuletea maana pana zaidi. Waebrania sura ya kwanza na mstari wa 4 anasema amefanyika bora kupita malaika kwa kadri jina alilorithi lilivyotukufu kuliko lao. Sasa wale ambao tumekuwa pamoja tangu tumeanza kujifunza mambo haya wanaelewa tulizungumza kidogo juu ya kifungu hiki ambacho mwandishi wa kitabu cha Waebrania alikuwa anaelezea juu ya ukuu wa jina la Yesu. Sasa anasema yeye Yesu amefanyika bora kuliko malaika kwa sababu jina alilorithi ni tukufu kuliko lao. Taka asubuhi ya leo tuangalie utukufu wa jina la Yesu. Utukufu wa jina la Yesu. Neno la Kiyunani linasema ni daiforos. Utukufu, natumia neno linaitwa daiforos. Na nilipokuwa nikiangalia lile neno daiforos, ni neno ambalo linalinganisha vitu na kutoa maksi kwa kile kilichoshinda. Sio tu kwamba linalinganisha, lakini lenyewe linafanya kama unavyoona refarii anavyokuwa anatangaza mshindi, kwamba mshindi wa pambano la leo. Wale wanaoangalia ngumi, mambo kidogo ya ngumi, lakini hatimaye refarii anatakiwa amwinue mkono mshindi, si ndio? Kwamba kwenye raundi zote sasa mshindi wa pambano la leo ni fulani bin fulani. Neno daiforos maana yake linapambanisha na kutangaza mshindi. Sasa hapa mwana anapozungumza kwamba katika mwisho wa nyakati hizi, angalia katika mstari wa pili, anasema mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Sasa ni mwana anayezungumzwa. Anaposema amefanyika bora, lazima urudi kujua ni nani huyu aliyefanyika bora. Mstari wa pili ndio unamsema kwamba huyu mwana sasa amefanyika bora, na anamlinganisha, anampambanisha na malaika kwenye lile pambano. Anasema huyu mwana ameshinda kwa viwango vya mbali. Kwa hiyo ndiye anatumia neno lile, anasema heshima aliyoipata ni jina tukufu. Bwana Yesu asifiwe. Ni jina tukufu. Kwa hiyo hata kama najua malaika, nimeona nianzie hapa katikati kwa sababu mimi napenda kuanzia kwenye chorus. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mimi ningekuwa naimbia pambio hii yu mwema, mimi naanza yu mwema, yu mwema Bwana, ndio naanzia hapo, kwa sababu hapo sasa kila mtu anachangamka, alafu ndio narudi sasa kwenye ile ya kuvuta ile. Bwana Yesu asifiwe. Sasa naanzia kwenye chorus hapa. Malaika ni superior, ni viumbe vya ajabu sana, ni viumbe ambavyo ni vya ajabu, vina ubora wa juu sana. Kwa hiyo anaposhindanishwa na malaika, na maana ni kama yani zile mechi tunajua kwamba mpaka anasema mtu amefika robo finali, ameshafunga funga zile mechi nani zile timu zingine ndogo ndogo za mitaani kule, anasema amefika robo finali, si ndio? Sasa ukisikia kwamba wewe unaanza, lakini mechi unayoanza nayo ni ya finali, yani ukifanya zile mechi zingine kule ukufanya robo finali ukwenda, ila wanakuita kwenye finals kwamba naye shinda ndiye anachukua kikombe.
Ndio hapo tumeanzia. Sasa nasema malaika huwa kama pepo, hawaonekani, wanasafiri. Hata asubuhi ya leo, nyie mnafahamu vile viapo vyetu vya wanandoa warema, kwamba mbele ya usharika huu, mbele ya malaika waliohudhuria, nataka nitamke mbele zako kwamba kuanzia leo ninakupokea uwe mume wangu. Nakumbuka mambo ya Mary. Ninakupokea uwe mume wangu. Watu wakashangilia. Lakini unaona sio ile, sio mbwembwe tu ya ibada ya harusi. Wako malaika asubuhi ya leo wamesali ibada ya hii. Amen. Wako hapa. Lakini sasa kwa sababu huwa ni kama pepo, huwaoni, ila wapo. Na ndio maana unaona tunapenda kuwaombea watoto. Kwa sababu mtoto anapozaliwa, kulingana na maandiko mbalimbali ambayo siwezi kuyafafanua, tayari kuna malaika anakuwa dispatched kwamba ahusike na maisha ya mtoto yule. Na vile mtu anavyoendelea katika maisha yake na makuzi yake, tabia yake inaweza kumfanya malaika aendelee na huduma kwenye maisha ya huyo mtoto, au malaika aachane na huyo mtoto kwa sababu tabia yake hairuhusu tena uwepo wa malaika. Ndio maana lazima mwalete watoto tuwafundishe njia za Bwana, mwalete watoto tuwaombee mara kwa mara, ili waendelee kupata kibali kwa malaika ambao wanahusika na kuangalia. Bwana Yesu asifiwe. Unajua saa ingine hata watoto unashangaa vile ambavyo yani maisha yao yanakwenda, hata saa ingine huwezi kuelewa, lakini kwa sababu kuna viumbe wasioonekana kutoka upande kambi ya Mungu ambao wanahusika na maisha ya watoto. Alafu sasa sielezi sana mambo ya malaika leo, maana kuna hata malaika wabaya ambao wanatafuta nafasi kwenye maisha ya watoto, na siku hizi tunaona ongezeko kubwa la malaika wabaya, malaika walioasi ambao wanachukua nafasi kwenye maisha ya watoto na wanaharibu maisha ya watoto. Ni muhimu sana kumleta mtoto wako kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Na wasifu wale wazazi ambao mtoto akizaliwa tu wanasema ninamleta akaombewe kanisani. Na sisi tunamdedicate, tunamweka wakfu, tunamwambia Mungu, tunaomba mwanzo wa maisha ya mtoto huyu Bwana uwe katika mikono yako. Lakini mtu anapozaliwa mara ya pili, mtu anapoamua kuokoka tena, malaika anakuwa dispatched kwamba Bwana fuatana na huyo mama. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema mtu anapotubu malaika mbinguni wanashangilia, lakini haishii kwenye kushangilia, ila malaika wanapewa wajibu wa kukuhudumia wewe uliyeamini. Sasa namna unavyoendelea kwenye maisha ya wokovu inaweza kuamua kama malaika ataendelea na huduma ya kukuhudumia wewe au la. Na ndio maana tunasema ni muhimu sana yale maisha tunayoishi kila siku kuishi katika kichwa cha Mungu, sababu kuna mambo yanayowafurahisha malaika, lakini kuna mambo yanayowaudhi malaika. Kwa hiyo kama njia zako ni mbaya, hata baada ya kuokoka malaika anashindwa kuvumilia kukaa na wewe, anashindwa, maana kapewa sasa akulinde, lakini sasa anakuangalia chati unazofanya usiku kwenye simu, maana yuko pale. Yaani wakati una chati usiku, malaika naye si haonekani, ndio shida. Yeye yuko kama pepo, yuko pale sasa, wewe una chati. Sasa baadaye malaika hawezi kustahimili ule msamiati unaotumia, aina ya mtiririko wa mawazo yako, unaanza kumfanya malaika anaweka distance na wewe, anaweka umbali, anaweka umbali, anaweka umbali. Hatimaye anasema Bwana, kukaa na mtu huyu ni vigumu. Bwana Yesu asifiwe. Na hii Biblia inasema hawa wanafanyika kuwa pepo na wanatumika kama miali ya moto. Kisoma katika kitabu cha Ezekiel, Biblia inasema kwamba wako malaika ambao hata walikuwa wanaonekana wanatembea juu ya makaa ya moto wakati wakiwa katika ibada. Malaika wana utukufu mkubwa. Nakumbuka wakati malaika wanatembelea wachungaji wapasha habari za kuzaliwa kwa Yesu. Biblia inasema utukufu mkubwa ulifunika mahali pale, hata malaika wachungaji wakaogopa sana, maana mwanga wa ajabu ulikuwa juu yao. Ule haukuwa mwanga kama wa tochi, kwamba ni kama mtu unavyowasha taa au tochi. Ulikuwa ni utukufu wa Mungu. Ule utukufu wa Mungu ukawa mkubwa mno, na hatimaye sasa Tunasikia jinsi ambavyo utukufu wa Mungu ukawa umeenea kwa namna ya ajabu. Kwa hiyo tunafahamu kwamba malaika wana utukufu wa ajabu wa Mungu. Ni ajabu sana. Ukisoma kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo, unaona jinsi ambavyo wameonekana katika nyakati mbalimbali wakiwa kwenye ibada ambayo inashika moyo. Utashangaa zile ibada za kimalaika. Ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo tena na tena, Yohana alikuwa anaona zile ibada walizokuwa wanafanya na namna walivyokuwa wanaabudu na sauti zao zinavyotoka. Anasema ni kama maporomoko ya maji na sauti za ajabu, viumbe vya kiibada wanaabudu kwa namna ya ajabu. Lakini mahali pengi ukisoma utagundua kwamba ndio jeshi la Mungu la vita. Malaika ndio jeshi la Mungu la vita. Kwa hiyo Mungu anapopigana, inapokuwepo vita, wako malaika ambao wamejaa uhodari na ushupavu wa ajabu sana kwenye vita. Kwa hiyo wanapigana kwa niaba ya ufalme wa Mungu. Malaika hawapigani kwa niaba ya mtu binafsi. Siku moja Yoshua alikutana nao wale malaika wa vita wakati anajiandaa kuchukua Yeriko, na amesimama pale na akaona mtu ana upanga, alafu anamuuliza, wewe uko upande wetu au uko upande wa adui? Maana anashangaa umefikaje mbele yangu? Huyu adui angeweza kweli kupenya ngome yote ya ulinzi akafika hapa? Yule malaika akasema, siko upande wako wala siko upande wa adui zako. Mimi ni jemedari wa jeshi la Bwana, niko upande wa Bwana. Kwa hiyo unaona hao malaika ni loyal, ni waaminifu katika jeshi la Mungu. Na sisi kila mara tunapokuwa katika mtiririko wa kimungu kwenye vita, malaika wanaungana na sisi. Ukijichanganya tu kwenye vita yako ya kiroho ukaingiza mauzauza mengine, unajua malaika utashangaa wanapigana kinyume chako. Lakini sasa hawa ndio wale ambao mstari wa 4 unasema Yesu ni bora kuliko hao. Yesu ni bora kuliko malaika. Na kwa sababu ya ubora kuliko malaika, ndio maana ile jumla ya ubora wake ilijumlishwa, akakirimiwa nafasi inayotokana na jina alilopewa. Kwa hiyo hili ni jina ambalo limevuka ushindani, ni jina ambalo limevuka viwango vya kupimwa kwa uwezo na uzuri. Kwa hiyo anakirimiwa jina, lakini ni jina linalompa sifa ya kuwa juu ya malaika. Sasa nataka tuende mbele kidogo, sura ya kwanza mstari wa pili, wa 5 na wa 6. Kwa maana alimwambia malaika yupi wakati wowote, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Na tena mimi nitakuwa kwake baba, naye atakuwa kwangu mwana. Hata tena mletapo mzaliwa wa kwanza ulimwenguni, asema, na wamsujudu malaika wote wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba malaika hawa waliagizwa kumsujudia. Hawa malaika wao wameagizwa, wakaambiwa kwamba wamsujudie, yani wamwabudu. Pamoja na utukufu walionao malaika, lakini kutokana na ubora ambao Yesu ameonekana kuwa nao, malaika wakaambiwa huyu ninyi msujudie. Amen. Angalia mstari wa 8 kwenye ile sura ya kwanza. Lakini kwa habari za mwana asema, kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele, na fimbo ya ufalme wako ni fimbo ya adili. Sasa hapa nimeuliza swali, ni nani anayesema? Anayesema kiti chako cha enzi ni nani? Nikasema ili kupata jawabu, anayezungumza hapa ni nani? Anayezungumza kwenye mstari wa 8, anayesema kiti chako cha enzi e Mungu, anayezungumza yale maneno kumfahamu ni yule ambaye ameanza kuzungumza kwenye mstari wa kwanza. Hiyo Waebrania sura ya kwanza anasema, Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema nasi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu.
Ndiye anakwenda kwenye mstari wa 5 anasema kwa maana alimwambia malaika yupi? Kwenye mstari wa 6 anasema hapo tena mletapo mzaliwa wa kwanza ulimwenguni asema. Na kwa mstari wa 7 anasema kwa habari za malaika asema, ni yule yule bado anasema. Na sasa kwenye mstari wa 8 anasema kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele. Anayesema ni nani? Hapo nimewapata, si ndio? Eti jamani, anayeongea ni nani? Sasa hapo lazima twende kwenye tafsiri maandiko, si ndio? Si ndio pastor? Siku nyingine itabidi tufundishe kanuni za tafsiri maandiko. Anayeongea ni nani sasa pastor? Sikiliza majibu ya pastor.
Maandiko kama inabidi sasa ukae uyatafakari, uyachunguze, ujue ni nani anayeongea. Lakini maadamu Biblia inasema alikuwa ni Mungu anayeongea, unaweza ukaenda na wazo hilo.
Haya, nakupa dakika 2 za kuchunguza, alafu tutarudia. Pastor, tusaidie bwana. Sasa naona naanza kuona mikono kwenye audience hapo. Ngoja tusikie mawazo ya audience.
Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kuangalia huu mstari wa 8 ikabidi nisome kwenye Biblia ya Kiingereza, hapo ndo nikaona imesema vizuri na nikaelewa ni nani nasema. Kwenye Kiingereza nasema, but unto the Son he says, thy throne, O God, is forever and ever. A scepter of righteousness is the scepter of thy kingdom. Hapa nikagundua kwamba anayesema maneno haya ni Mungu Baba.
Ai. Pastor, umemaliza? Hebu njoo bwana, fanya nani? Majumuisho sasa, majumuisho. Sikiliza pastor anafanya majumuisho.
Baada ya kupitia sehemu ambazo nimepitia sasa hivi kwa haraka haraka, nimeona majibu yangu hayapishani sana na ya mtumishi pale aliyosema. Hapa ni Mungu mwenyewe alikuwa anazungumza habari za Yesu, anasema kwamba huyu Yesu yeye ni Mungu, yaani Mungu alikuwa.
Yaani Mungu anazungumza juu ya Yesu, anasema wewe Mungu. Ai. Sasa sikiliza jamani. Haya maneno mimi sitaki kuyaongezea. Watu, wewe soma kwenye Biblia. Kwa sababu Biblia lazima yenyewe ikupe majawabu. Usitafute jawabu nje ya Biblia. Hapa tunaona jinsi ambavyo anayeongelewa ni mwana, si ndio? Si anasema lakini kwa habari za mwana asema. Sasa huyu anayemwita mwana ni nani? Si ni baba yake? Mimi mzee Kasimbazi anasema huyu ni mtoto wangu. Yeye anasema huyu ni mwana. Anazungumza habari za mwana, lakini anasema wewe mwana ni Mungu. Haleluya! Kwa habari za mwana anasema kiti chako cha enzi Mungu, haleluya, ni cha milele, na fimbo ya ufalme wako fimbo ya adili. Bwana Yesu asifiwe. Sasa siwezi kwenda mbali sana kwa sababu kwanza hii, yani tungesoma tu yani hii mistari tu tukaenda nyumbani kabisa, kwa sababu tunashughulika na mtu maarufu maalum wa kipekee mno. Wewe fikiria huyu ambaye Mungu Baba anasema wewe kiti chako cha enzi Mungu. Tena kuna mahali anasema Mungu wangu. Ukisogea mbele kwenye ile mistari, ngoja tuisome mstari wa 10. Nenda mstari wa 9 kwanza. Anasema umependa haki, umechukia maasi, kwa hiyo Mungu wako amekutia mafuta, mafuta ya shangwe kupita wenzio. Endelea. Na tena wewe Bwana, hapo mwanzo uliitia misingi ya nchi na mbingu ni kazi za mikono yako. Ukiendelea tena kidogo, anaanza kuzungumzia juu ya uumbaji. Nenda mbele kidogo. Hizo zitaharibika, bali wewe unadumu. Nazo zote zitachakaa kama nguo, na kama mavazi utazizinga, nazo zitabadilika, lakini wewe yule yule na miaka yako haitakoma. Amen. Yaani hayo ni mashairi baba anamwimbia mwana, alafu anasema anamuita Bwana. Hey, Mlikuwepo wakati wanafundisha hapa somo la Bwana. Tulikuwa tunajifunza jina la Mungu katika Agano la Kale ambalo walikuwa wanaitwa Yawe. Baadaye wakaona Yawe inawasumbua kwa sababu ili kutamka hilo jina takatifu sana la Mungu ilikuwa inabidi kwanza watu waende kuoga. Sasa wewe fikiria kazi walioipata waandishi wakati wanaandika maandiko, wakifika kwa Yawe wanaweka kwanza kidau chini, wanaenda kutawaza, wanaoga, wanamaliza, wanaandika hilo jina. Ukilikuta tena kwenye sentensi ya pili unarudi tena kuoga. Baadaye wakasema hapana, hii itasumbua. Wakasema tutumie Yehova. Na kwenye some pastor hapa alikuwa anatufundisha jinsi ambavyo anaitwa Bwana, Lord. Bwana maana yake mtawala wangu. Bwana asifiwe. Sasa Yesu reference yake Baba anamuita Bwana. Hii ni kitu cha ajabu sana. Lakini anaanza kutaja ubwana wake kwenye uumbaji, anasema wewe ndio uliyefanya kazi zote za uumbaji. Kumbe kwenye uumbaji Yesu alikuweko, ndiye akafanya mambo ya uumbaji. Kumbe ilipokuwa inatamkwa iwe, Yesu ndiye aliyekuwa anaumba, kwa sababu Yesu ni neno. Haleluya, haleluya. Sasa mambo haya jamani, mimi nafikiri ukianza kuelewa ubora na sifa aliyopewa Yesu, na kwenye mstari wa 4 amesema kwa sababu ya heshima na utukufu, kwa kupambanishwa na washindani wengi na yeye kuonekana ni mshindi, kapewa hilo jina. Unaanza kuelewa hili jina limebeba kitu gani. Kwenye ile sura ya kwanza na mstari wa 4, mstari wa 3 anasema, au labda ngoja tusome mstari wa kwanza mpaka wa 3. Waebrania sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 3, nataka tumalize. Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Tuko hapo. Kwa yeye aliufanya ulimwengu. Sasa mtu asiwachanganye na mambo ya Darwin. Darwin alikuwa ni mchanganyikiwa. We have the fact. Na mimi naweza nipeleke kwenye mdahalo popote. Kama wako watu ambao wanataka tuzungumze, naweza. Mimi nimesoma biology kidogo, sio nyingi, lakini najua ile theory ya Bwana Darwin haiwezekani. Mtu yeyote anayetumia akili yake ya kawaida anajua Darwin anachosema hata kwenye science yenyewe hakiwezekani. Utanifuata kwa muda wako. Hakiwezekani. Soma mambo ya DNA, hata mtu samee kidogo, kuna mtu anataka kuargue na mimi hapa. Soma DNA uone DNA ya mwanadamu inavyokaa kwenye vile vinasaba na jinsi ambavyo imebeba taarifa, ile strand ya DNA imebeba taarifa kwenye kila kadoti kamoja kamoja. Ukibadilisha kidogo tu umeshapata kitu kingine. Hakuna kitu kama natural selection. Ni Mungu aliumba, hao walikuwa hawajajua. Sisi tunajua. We know. Haleluya. Kwa yeye aliumba ulimwengu. Amen. Na anasema yeye ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake, akivichukua vyote kwa amri ya uweza wake, akisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu. Kwa hiyo unaona, anasema huyu Mungu ambaye Biblia inasema zamani alisema kupitia manabii, sio nabii mmoja, wengi. Tena anasema kwa kuachilia ufunuo kidogo kidogo, maana nabii mmoja asingeweza kubebana na kweli za Mungu zote, atapasuka. Kwa hiyo ilikuwa inabidi Mungu aachilie kidogo kidogo kwa manabii, tena katika awamu mbalimbali na kwa namna mbalimbali. Biblia inasema mwisho wa nyakati zetu amekusanya ule ujumbe wote wa mawazo yake anayotaka kumpa mwanadamu, akautia ndani ya mwana.
Haleluya! Kwa hiyo Yesu anaweza kubebana na taarifa zote za uungu yeye mwenyewe peke yake, mambo ambayo hata manabii wote hawakuweza kuyabeba kwa wakati mmoja. Amen. Yesu ni zaidi ya nabii. Haleluya. He is more than a prophet. Ni zaidi ya nabii Yesu. Lakini anasema yeye ni mrithi, ni mrithi na mmiliki. Amepewa copyright ya vitu vyote vilivyoumbwa pamoja na jina, maana nalo alirithi. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya ajabu sana. Sasa kwenye mstari wa 3 ndiye anasema jina hili alilopewa ndio limebeba huo uungu wote, limebeba kila kitu kilichomo kwenye uungu. Hilo jina alipokirimiwa namna ile, Biblia inazungumza kwamba chapa ya nafsi yake kwamba iko ndani ya Yesu. Sasa unajua haya maneno ni magumu pia kuyazungumza, inabidi we kila mtu aende atafute tu mwenyewe kwamba yeye uungu yani unawaka kutoka ndani ya Yesu. Nuru ya uungu inawaka kupitia kwa Yesu. Ni asili halisi. Ni asili halisi ya uungu, na amebeba vyote kwa uwezo wa neno lake. Mambo ya ajabu sana. Ni bora kuliko Musa. Sura ya 3 anasema Musa alileta sheria, watu wa Mungu wakaishi kwayo. Yesu Kristo yeye ni bora kuliko Musa. Ukisoma katika anasema Musa ni mtoa sheria, Waebrania 3:3. Sheria ilikuja kwa mkono wa Musa, neema na kweli zimekuja kwa njia ya Kristo. Yesu ndio mwenye jengo, jengo ndio sisi. Musa alikuwa anatumika kwenye jengo, jengo ndio wewe na mimi. Yesu ndio mmiliki. He is the right owner. Yesu ndio mmiliki wa jengo. Yeye ana ukuhani uliobadilishwa kutoka kwenye ukuhani wa zamani. Hatuna muda kuzungumza mambo hayo sasa. Njia ya kumwendea Mungu katika Agano la Kale ilikuwa kupitia mfumo wa ibada ambayo Mungu aliiasisi na iliratibiwa na makuhani wakiongozwa na Haruni. Yesu alipokuja, Biblia inasema akafuta zile sheria za ibada zote za kina Haruni. Yesu amefuta hizo sheria, akaweka mfumo mpya wa watu wa kumwendea Mungu. Akasema mnapita kwangu. Basi, full stop. Amen. Anasema mnapitia kwangu, hakuna kupita mahali pengine. Hiyo mifumo ya kina Haruni ilisaidia katika sheria ya nyakati zile. Hey, nataka nisome mstari wa mwisho hapa katika kitabu cha Waebrania sura ya 7. Tunamaliza na huo mstari leo. Nianzie mstari wa 12. Maana ukuhani ule ukibadilika, hapana budi sheria nayo ibadilike. Tuko hapo pamoja jamani? Mnisikilize. Mimi najua hapo pana matatizo kwa sababu watu wanataka kuabudu kama watu wa Agano la Kale. Wanatumia sheria za Agano la Kale. Alafu wanashangaa kwa nini kila siku wanakwenda kwenye ibada za kufunguliwa na mapepo yanawatoa. Halo. Tupo pamoja? Kwa sababu taratibu za ibada kwenye Agano Jipya zimechange. Sikiliza, maana ukuhani ule ukibadilika, hapana budi sheria nayo ibadilike. Maana yeye aliyenenwa hayo alikuwa mshirika wa kabila nyingine. Yaani Yesu hakuwa wa kabila ya makuhani akina Haruni, hakuzaliwa na Lawi. Yesu amezaliwa na Yuda, ni wa kabila la Yuda, sio? Kabila la Yuda hawakuwa makuhani, sio? Anasema maana, mstari wa 14, maana ni dhahiri kwamba Bwana wetu alitoka katika kabila la Yuda, kabila ambalo Musa hakunena lolote juu yake katika mambo ya ukuhani. Sawa, kwenye sheria zote za Musa, Yuda hakutakiwa kuja kwenye madhabahu. Kwa hiyo ukija na taratibu za Musa, Yesu hahusiki na madhabahu. Ukija na taratibu za Musa, Yesu hawezi kukaribia kwenye hiyo madhabahu, maana hahusiki. Amen. Anasema mstari wa 15, tena hayo tusemayo ni dhahiri sana zaidi, ikiwa ametokea kuhani mwingine mithili ya Melkisedeki, Asiyekuwa kuhani kwa sheria ya amri iliyo ya jinsi ya mwili, bali kwa nguvu za uzima usiokuwa na ukomo. Inaitwa sheria ya nguvu ya uzima usiokuwa na ukomo, the power of the indestructible life. Hiyo ndio sheria ambayo Yesu alipitia hapo kuja madhabahuni. Mstari wa 17, maana ameshuhudiwa kwamba wewe u kuhani milele kwa mfano wa Melkisedeki. Maana kuna kubatiliwa kwa ile amri iliyotanguliwa kwa sababu ya udhaifu wake na kutokufaa kwake. Ile sheria haikufaa, maana yake imefutwa yani imekuwa deleted, haifanyi. Ukisoma kwenye TAB anasema ule sheria iliyomwendesha Haruni kwenye ukuhani wake haifanyi tena. Tuna sheria ya nguvu za Mungu wa uzima usiokuwa na ukomo. Hiyo ndio Yesu amekuja nayo, kuja kwenye madhabahu hii. Yeye ni kuhani wa staili nyingine, hahitaji mtu wa kumbadili kwamba hivi sasa kwani mkuu amekufa tuchague mwingine. Yeye hafi, hachoki, hazeeki. Ameweka mfumo, anasema sasa kumwendea Mungu Baba lazima mambo yote yapitie kwangu. Mimi ni njia, ukweli na uzima. Sasa huyu jamani bora, jamani huyu sio bora kweli? Biblia inasema ndio maana alikirimiwa lile jina, maana amelinganishwa na makuhani wote waliotangulia, akashinda. Akalinganishwa na mleta sheria Musa pamoja na sheria zake zote. Biblia inasema Musa alitumikia jengo, huyu ni mmiliki wa jengo. Anasema jengo ndio sisi. Amen. Amelinganishwa na malaika akashinda. Yuko juu ya manabii, maana sauti ya Mungu imeunganika, imepita kwake. Huyo ndio tumeambiwa hilo jina alilopewa, sasa ametuachia sisi, tumekirimiwa hilo jina. Sasa mimi niseme nini zaidi? Ninaweza kuongeza nini kwa mambo kama hayo?
Jina lako